Chanjo ya wengine hatu challenge kwa maneno, tunataka tu challenge kutokea maabara. Na ndio maana rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu amesema ataunda tume. Ndio tume sasa hizo zitaundwa za watu wenye uwezo wa kuchallenge hivyo. Tunataka wakati hawa tunao tayari wenye uwezo, kwa ndio maana unasikia NIMR sasa hivi tunapambana na namna, tuna mambo yanayofanyika kuhusu chanjo. Lakini wakati huo tuendelee kuongeza nguvu kwenye eneo hilo, tuweze kuchallenge kwa hoja za kisayansi. Tunaposema hii chanjo inaenda kugusa kwenye chembechembe za urithi, tu challenge, je, inaishia hapo hapo au sio hapo? Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wengine wanaosema tuanzishe midahalo kuhusu chanjo, sijui tuanzishe mjadala, tunawaambia tu maneno marahisi. Mambo ya chanjo na ya afya hayaendi kwa midahalo na mjadala. Ya kisheria unaweza ukajadili kwa mjadala miswada mingine, lakini mambo ya tiba na afya yanatokea maabara. Tena sio maabara ndogo, maabara yenye super computing systems, lakini maabara ya watu wenye akili za kipekee. Inapofika sasa wale wenye akili za kipekee wameleta document mezani, ndio sasa tunaweza tukaileta mbele, sio kwa utaratibu huo ambao tunasema. Na nimshukuru profesa, lakini niwashukuru watu wa Muhimbili na dada yangu, lakini nimshukuru ule jamaa msemaji wa Muhimbili, anaandika vizuri sana, ambaye nyie nyungu ile mnaifanyia utafiti sasa hivi. Na kama hiki ni hospitali, lakini ni sehemu ya tafiti na ni sehemu ya chuo kikuu. Vitu vyote vinavyoendelea kwenye jamii, tiba, madawa ya kienyeji na kila kitu yanapotokea kule yanachunguzwa. Hapa ndiko tunakoweza tukisema huyu mgonjwa ana matatizo ya kupumua, tunapoweza kutofautisha asiyepumua kutokana na pressure, asiyepumua kutokana na pneumonia bakteria, asiyepumua kutokana na pneumonia inayotokana na bakteria, asiyepumua kutokana na virus ambao sio corona, asiyepumua kutokana na virus wa corona. Tukishawajua, tukiwaingiza kwenye nyungu tunawatizama, alafu tunaangalia, tunaanza kuona zile molecule ambazo zinasababisha na kufika kwenye conclusion kwamba nyungu ni sahihi au sio sahihi. Ndio maana nilimuomba profesa amchukue ule mbunge mwenzangu, na kwa sababu ni rafiki yangu na alikuwa rais wangu wakati nikiwa mwanafunzi, nitamshauri arudi tena shule apigwe msasa wiki mbili na profesa ili aelewe tunapoweka vitu kama hivyo kwenye maeneo ya chuo kikuu yana maana gani. Kwa hiyo kimsingi nikiondoka Jumatatu ndaenda kumhamasisha mbunge mwenzangu arudi shule tena kwa profesa hapa na mama yangu pale, warudi aje wafundishwe, akiona nyungu ndani ya Muhimbili aelewe maana yake ni nini. Na bahati nzuri si mlitupelekaga kwenda kusoma traditional medicine na mambo mengine, si ndio? Sasa anapokuwa mtu amefika mahali anaaibisha madaktari kwamba haelewi kinachoendelea, na miaka toka mwaka 1922 hivi WHO walianzisha idara ya tiba asili. Alafu leo unapovaa kichwa kama vile uelewi kwamba hata WHO anatambua tiba asili, unakuwa mtu wa ajabu. Lakini kuna madawa mengi yanatokana na mimea.